Taasisi ya Al-Yatim Project imeandaa kongamano lililowaleta pamoja maimamu na walimu wa madrasa katika kaunti ya Mombasa likiongozwa naye Sheikh Mohammed Obo. Katika kongamano hilo pia kulishuhudiwa ndoa 10 za pamoja kama mojawapo ya malengo makuu ya muungano huo.
Inshallah katika jukwaa hii leo, jukwaa la baraka, sasa tutafanya aqd nikah ya mandugu zetu na madada zetu 10. Said Muhammad kuozesha Asma Suleiman kwa idhini ya wali wake ambaye ni baba yake kwa mahari uliokubaliana.
Naam.
Umekubali kumuoa
Naam. Nakubali kumuoa Asma binti Suleiman
Asma Suleiman kwa mahari kwa idhini ya wali wake kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa idhini ya wali wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Baada ya kutawazwa kwake, Sheikh Obo alisema muungano huo utafanya kazi na serikali kuu na ile serikali ya kaunti ili walimu wa madrasa na maimamu wanufaike kimaendeleo zaidi baada ya muda mrefu kusahaulika.
Na hafla kama hii inaashiria na kuonesha muungano na umoja wa walimu na maimamu na mashekhe wa Mombasa kwa kuja pamoja, na lengo lao kubwa ni kuja pamoja kwa sababu ya jamii, kwa sababu jamii ina matatizo mengi, jamii ina shida nyingi. Tumeona njia moja ya kuweza kutatua matatizo haya ni sisi kama viongozi wa dini ya Kiislamu kuweza kuungana, bali hata si wa dini ya Kiislamu peke yake, hata dini nyinginezo. Kwa sote kama viongozi wa kidini, uko lazima wa sisi kuungana kwa lengo la kuweza kuisaidia jamii na kuitetea jamii kwa njia moja au nyingine. Ndio hususan ni sisi kuungana na sisi peke yetu, ni sisi pia kuungana na serikali kuu kwa lengo la kusaidia jamii, kwa sababu viongozi walioko katika serikali kuu wao ni viongozi kwa upande wa siasa na sisi ni viongozi upande wa kidini. Sasa hatuna budi sisi kuja pamoja, na sisi tumeanza sisi kuungana ili na sisi tuungane na wanasiasa pamoja na serikali kuu ambapo kwamba inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Rais Ruto, kwa sisi kuja pamoja kuangalia vipi tutaweza kusaidia na kutatua matatizo ya jamii, mojawapo ikiwa usalama umedorora.
Waziri wa Elimu na Teknolojia katika kaunti ya Mombasa, Dr. Mbwarali Kamwe, alipongeza muungano huo akiahidi kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa itazidisha ushirikiano na mashirika ya kidini ili kufanikisha sherehe kama hizi. Aidha, Waziri Mbwarali alisema wataongeza idadi huku akibainisha mikakati ambayo serikali ya kaunti itaweka kuwaanzishia walimu hawa sako itakaowasaidia.
Sisi tutasema kama Mombasa County under the leadership of His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, twasapoti miradi kama hii, hasa linapokuja kwamba hawa ni walimu wetu na maimamu wetu wanaofundisha na wanaosalisha katika misikiti yetu, katika majumba yetu ya kidini, bila kusahau zile maeneo mengine, makanisa, zile Sunday schools. Governor si mtu wa kubegua tunavyojua sisi, ni mtu ambaye kwamba dini zote amezipatia kipaumbele. Hili la leo, mimi kama waziri niko hapa na sisi kama county twalipatia support. Kikao kwamba tulifanya naye His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir ni kwamba sisi hawa walimu to create sacco. Sacco yenyewe ambayo kwamba itakuwa inasimamiwa na Ministry of Education. Sacco yenyewe itafute fund, is associate na fund katika kutafuta fund zenyewe ambazo kwamba zitaweza kusimamia walimu wetu wa madarasa. Mbali na hayo, tuangalie ni policy gani ambazo kwamba zaweza kutumiwa ili walimu hao kuingizwa katika payroll zetu za kaunti.
Mmoja wa mabwana harusi waliofungishwa ndoa leo alisema zoezi hili limekuja kwa wakati mwafaka kwao, kwani walikuwa na nia ya kufunga ndoa, ila kutokamana na hali ngumu ya maisha ilikuwa ikiwarudisha nyuma.
Kwa sababu kama mimi nilikuwa niko na mtu lakini nilikuwa nawaza lini nitapata pesa nitimize jambo kama hili, lakini nashukuru wadhamini wamejitokeza, wametusaidia. Hii imepunguza tena gharama. Mimi ningependa after hapa kama pengine kutakuwa na link, vijana wenzangu pia wajue kutokea chance nyingine kama hii, pia nao wajitokeze watimize jambo kama hili.
Baada ya kongamano hili, viongozi hawa wa kidini pamoja na walimu wa madrasa wakiletwa pamoja na taasisi ya Al-Yatim Project wanaamini kuwa watafanya kazi zaidi na serikali kuu na ile serikali ya kaunti kwa minajili tu ya kujiendeleza kimaisha na kimaendeleo zaidi. Nikiripotia Al Hajar TV kutoka eneo hili la Serani, kaunti ya Mombasa, ni Temamdatiba Abdallah.